Anaposema ni hadithi tu za kweli, yeye mashiko haya anayapata wapi? Na ndio maana nasema ikiwa anatumia kichwa hatuwezi kumuelimisha, lakini ikiwa atakubali kutumia vitabu, manake tunao uwezo wa kumuelimisha, kwa sababu mtu anayeshikamana na vitabu. Sasa unaposema kwamba Yesu ni hadithi wakati Yesu ni jina, unalitoaje kwenye jina kuwa hadithi? Au anasema kwamba zile historia yake Yesu ni hadithi, labda aseme hivyo.
Okay. Kama labda huenda alikuwa anamaanisha historia ila tu hakufafanua.
Kwa kitabu kipi? Kama yeye anasoma vitabu vya historia, Yesu anasoma vitabu vya historia na sisi tunasoma historia. Historia yetu sisi sasa tunayosoma tuna imani imetoka kwa Mungu mwenyewe. Yeye anasoma historia ambayo wanadamu wametengeneza, lakini sisi tunaamini historia tunaisoma inatoka kwa Mungu. Tuache historia kwa Mungu, twende kwenye Biblia. Si historia nayo? Si kitabu cha historia Biblia kwa mujibu wake, si ndio hivyo? Na yeye anaamini kwenye historia. Kwa nini historia kwenye Biblia yeye haikubali kama anaamini historia? Kwa nini atengeneze vitabu vyake vya kuamini na hiki anakiweka pembeni? Unajua ni swali dogo sana la msingi, ila mi naomba siku nikutane naye nitafunua akili yake sana. Yule mtu anauelewa, unatakiwa kufanya nywi kuswitch tu ule uelewa. Akifunguka atakuwa mwanaharakati mmoja mzuri sana sana, kwa sababu si anaamini Mungu, si anasema Mungu yupo. Mzuri sana. Ukiamini Mungu yupo, tutakuuliza umeamini vipi kama Mungu yupo?
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wetu popote pale ulipo, nadhani uko salama kabisa. Aliyoko mbele yako ni Sheikh Shafi kama mnavyomuona mbele yako akiwa amependeza kweli kweli, na leo katupigia kanzu moja inaonekana ya gharama kweli kweli. Sheikh, au sio?
Hii ya gharama sana.
Okay, shilingi ngapi?
Hii bwana 150,000 tu.
150,000.
Imevaa 150,000.
Sawa. Asalamu alaykum.
Sasa mimi sivai jinsi, sivai ni kwani sivai vitu kama hivi bwana?
Hivi hauvagi jinsi?
Siku moja moja.
Sawa. Bwana, shughuli zinakwendaje?
Mimi nashukuru Mungu, alhamdulillah, nashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri. Unajua kikubwa afya. Mengine yote yanafuata, lakini ukiamka salama ukiwa na afya yako, Mungu akikujalia, kwa sababu wakati mimi na wewe tunazungumza kuna watu kwa hospitalini. Wakati mimi na wewe tunazungumza kuna watu wanafanyiwa nafasi za kwenda kuzikwa, watu wanatafuta sehemu za kwenda kuwazika. Lakini mimi na wewe tuna afya, tunazungumza, tunafanyaje? Basi jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana.
Bwana, vijana wako tumekuja bwana. Mambo ni mazito sana huko mtandaoni. Kuna mwamba mmoja anaitwa Abbas Chionda. Mwamba alizungumza kwamba Yesu ni hadithi, yaani vitu vya kuaminika lakini havina ukweli ndani yake. Lakini pia akaongeza kwamba dini ni mpango tu wa wanadamu kuja duniani, wala Mwenyezi Mungu hakuwa na mpango wa kuileta dini duniani. Mambo ni mazito kweli kweli. Kwanza kabla hatujaenda huko, tuanzie hapa mwamba anaposema kwamba Yesu ni hadithi. Nini mtizamo wako Sheikh Shafi? Karibu.
Sasa mtu kama huyo anahitaji kufundishwa. Anaposema kwamba Yesu ni hadithi, sharti akithibitishe kile anachokisema. Unajua tunaamini kwa kusikia na kwa kusoma. Ndio tunaamini. Tusikie au tusome. Sasa mtu anapoleta jambo kusema Yesu ni hadithi, wakati sisi tunajua Yesu ni jina la mtu, sawa, ambaye aliyekuwepo, aliyetumwa na Mungu kwa wana wa Israeli. Sasa anaposema Yesu ni hadithi, tunaanza kujiuliza katika nafsi zetu, haya maneno ya kusema Yesu ni hadithi anatoa kitabu au kichwa chake ndo kinamfanya afikirie Yesu ni hadithi? Kama kitakuwa kichwa kinafikiria kwamba Yesu ni hadithi, hatuwezi kubishana naye. Lakini ikiwa atafikiria ataleta vitabu vinavyothibitisha kwamba Yesu ni hadithi, tunaweza kukaa naye chini tukazungumza naye, kwa sababu tutazungumza na mtu ambaye tunaweza tukasema kwenye vitabu. Unajua ushahidi unapatikana kwenye vitabu, iwe historia iwe vitabu vya Mungu. Kwa hiyo anaposema Yesu ni hadithi, sharti atuambie kwa mujibu wa kitabu gani kinachosema Yesu ni hadithi.
Amezungumza kwamba ni vitu vya kuaminika lakini havina ukweli ndani yake.
Anajuaje kwamba hivi sio vya kweli? Ili tumthibitishie kwamba vya kweli, anahitaji tufanyeje? Yaani yeye atumuulize hivi vitu tuthibitishe kwamba ni vya kweli, yeye kule kujua vya uongo ameaminishwa na nini? Kuna swali la msingi la kuuliza, kwa sababu unaposema hiki kitu cha uongo manake mbadala wake kipo, unajua hiki ni cha kweli. Unaposema hiki cha kweli, kinyume chake kipo cha Uongo. Anaposema ni hadithi tu za kweli, yeye mashiko haya anayapata wapi? Na ndio maana nasema ikiwa anatumia kichwa hatuwezi kumuelimisha, lakini ikiwa atakubali kutumia vitabu, manake tunao uwezo wa kumuelimisha, kwa sababu mtu anayeshikamana na vitabu. Sasa unaposema kwamba Yesu ni hadithi wakati Yesu ni jina, unalitoaje kwenye jina kuwa hadithi? Au anasema kwamba zile historia yake Yesu ni hadithi, labda aseme hivyo.
Okay. Kama labda huenda alikuwa anamaanisha historia ila tu hakufafanua.
Kwa kitabu kipi? Kama yeye anasoma vitabu vya historia, Yesu anasoma vitabu vya historia na sisi tunasoma historia. Historia yetu sisi sasa tunayosoma tuna imani imetoka kwa Mungu mwenyewe. Yeye anasoma historia ambayo wanadamu wametengeneza, lakini sisi tunaamini historia tunaisoma inatoka kwa Mungu. Tuache historia kwa Mungu, twende kwenye Biblia. Si historia nayo? Si kitabu cha historia Biblia? Kwa mujibu wake, si ndio hivyo? Na yeye anaamini kwenye historia. Kwa nini historia kwenye Biblia yeye haikubali kama anaamini historia? Kwa nini atengeneze vitabu vyake vya kuamini na hiki anakiweka pembeni? Unajua ni swali dogo sana la msingi. Sijui unanielewa? Kwamba yeye anaamini vitabu kwenye historia kwa sababu hana upeo kwamba akili haiwezi kusema jambo la historia kama haijalisoma. Kwa hiyo ina maana yeye kasoma historia, sawa? Kwa hiyo anaamini katika historia kwa kusoma, na sisi tunaamini katika historia kwa kufanyaje? Kwa kusoma. Sisi tuna kitabu cha Biblia kinatueleza historia ya maisha ya Bwana Yesu, kwamba huyo mtu alikuwepo, alifanya 1 2 3. Yeye ana ukweli gani kwa kitabu gani cha historia kinachomfanya aseme kwamba Yesu ni historia, ni hadithi?
Kitabu ambacho ni tofauti na vile vile.
Tofauti na cha kwetu alete, alafu aseme kwamba hii historia hii inaonyesha Yesu ni hadithi tu, ni habari za uongo uongo, athibitishe hivyo, kwa sababu yeye anaamini historia na mimi naamini historia. Hakuna mtu ambaye anayezungumza na Mungu anamteremshia wahai au anampa Roho Mtakatifu aseme. Yeye anaamini kwa sababu kasoma baadhi ya vitabu vya historia, na mimi ninaamini kwa kusoma kitabu cha Biblia, lakini mimi ninaamini kwamba hivi vitabu historia iliyokuwa bora kateremsha Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kwanza tunatakiwa tuwe wa kweli, yani ukweli, afu kwenye ukweli tutafute usahihi wa jambo hilo.
Mimi natamani kwa hekima yako Sheikh Shafi, hebu tupe ufafanuzi Yesu ni nani? Kwa sababu nadhani kuna watu wengine ambao bado wanahitaji ufafanuzi Yesu ni nani ili waamini zaidi.
Unajua yule bwana mimi namfananisha kama niliwahi kwenda kijiji fulani kwa wamjui Yesu wala Muhammad huko. Wao ukimtaja Yesu wanajua ndo rais alipo katika nchi aliyotokea, rais wao ndo anaitwa nani? Yesu. Yani hawamjui kwamba Yesu katoka kwa wana wa Israeli. Unaposema Yesu, asili yake jina hilo sio Yesu. Asili ya jina hilo ni Yehoshua. Sawa? Yesu akirudi leo ukimwita Yesu hawezi kugeuka kwa sababu hakuacha hilo jina. Umenielewa? Nakupa uelewe maana hajaacha hilo jina la Yesu, hakuliacha, isipokuwa jina lake lilikuwa ni Yehoshua, kwa maana mkombozi. Tumeelewa? Hili ndio jina lake, kwa maana mkombozi, Yehoshua. Lakini Biblia ile ilivyotafsiriwa kwenda katika Kigiriki, sawa bwana, ilipokwenda katika Kigiriki, wao wana mapungufu ya herufi. Umeelewa? Wana mapungufu ya herufi, sawa? Hawana herufi H, hawana herufi A. Umeelewa? Hawana H, hawana A, hawana O. Tuko pamoja? Neno Yehoshua ukilichukua kutoka katika lugha yake ya asili ya Bwana Yesu ukalileta katika lugha ambayo imetafsiriwa Biblia, lile neno Yehoshua, kwa sababu hawa wanakosa herufi H, wanakosa herufi O, wanakosa herufi A, unapotoa yale maneno matatu unapata Yesu.
Okay, kwa hiyo walitohoa.
Walitohoa kutoka kwenye Yehoshua likaja mpaka Yesu. Kwa hiyo ukitaka historia sasa, huisemi kwa Yesu, utaisema kwa Yehoshua katika kile kitabu ambacho kashushiwa Nabii Isa ama Yehoshua, ambayo sasa tumetohoa tunamwita nani? Yesu. Umenielewa? Hii ni historia sasa nampa, ambayo hivyo vitabu vya historia anavyovisoma yeye, si tunamrudisha katika vitabu ambavyo Mungu navyo kazungumza historia ya mitume ilivyo. Kwa hiyo wana wa Israeli ndio walikuwa watu wabishi sana katika dunia.
Hakuna watu wabishi katika dunia kama wana wa Israeli. Kuna kisa kimoja nasikia waliwahi kumwambia Musa, Musa, wewe unatuambia habari ya Mungu lakini sisi lan nu'mina laka hata nara Allah jara, sisi hatukuamini mpaka tumuone Mungu uso kwa uso. Umeona wanaume hao wanadai wamuone Mungu uso kwa uso ndo waamini kwamba Mungu kweli wewe upo.
Waamini.
Musa kafikiria, Mungu haonekani, mimi nafanyaje? Akaenda kumwambia Mungu, jamaa wanataka wakuone ndo waniamini. Akamwambia Jumamosi nakuja jangwani hapo, wanisubiri nitakuja, sina shida yoyote. Akarudi akawaambia watu, na jamaa, Mungu anakuja jangwani Jumamosi, mtamuona. Mungu anawajibu kwa akili zao. Jumamosi imefika pale, watu wamekaa jangwani mpaka saa 7 jua kali, Mungu hayupo. Wanamwambia Musa, ulifika? Nilifika. Mbona kimya? Vuteni subira tu. Mungu akaleta tetemeko, anasema katika lile eneo pakatetemeka kiki kiki. Aliyekuwa mlemavu mguu mmoja wa pili ukapigika, aliyekuwa mnyonge mnyonge akafa. Palipotulia akamwambia Musa, nini? Si tunataka Mungu, wewe unatuletea nini? Musa akamwambia, huyo Mungu huyo kaweka mguu wake kulia chini, bado wa kushoto waweke chini, aanze kutembea kuja kwetu. Wakasema kama Mungu anakuja kwa staili hiyo, si tushaamini huyo Mungu yupo kweli, mwambie asije. Mungu aliwafanyia vile kuwatia adabu. Sasa wana wa Israeli ndio taifa bishi duniani mpaka leo vile unavyoona alivyokuwa bishi. Kwa hiyo manabii wengi wakawa wanashuka katika kile kizazi pale. Ndipo alipoanza pale Yakobo, ndo alikuwa Yakobo ndo Israeli mwenyewe. Akazaa mataifa 12 ya wana wa Israeli. Hii historia sasa. Lakini Yakobo mtoto wa Isihaka, Isihaka mtoto wa Ibrahimu. Ibrahimu alizaa watoto wawili, Ismaili na Isihaka. Kutoka kwa Isihaka wakapatikana Yakobo akazaa wana wa Israeli. Kutoka kwa Ismaili akapatikana mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Alitoka katika taifa la Ismaili la Waarabu. Lakini sasa kutoka hawa ndio wakapatikana Waarabu, wakapatikana Waisraeli, ndio wakapatikana hapa. Kwa hiyo unapomzungumza Yesu unamzungumza mtoto aliyetokana katika taifa la Bani Israeli katika watoto wa Yakobo. Kwa hiyo hii ndio historia yao. Sasa akitaka historia tunampa historia kuanzia kule kama yeye anavyoleta historia za mababu zake. Japokuwa mimi naamini hana historia hiyo zaidi ya kuingia katika nini? Katika fikra na kichwa chake. Kuna kipindi unajua unaweza ukaa kimaono yako tu, kwani Mungu yupo?
Unatafsiri na tafakari.
Unatafakari haiwezekani. Anakuaje Mungu eh? Mbona tuna njaa, wengine wanakula, wengine wanafanyaje? Imekuwaje? Akili ukiipeleka sana, unawaza sio kweli bwana, hili jambo haliwezekani. Kwa nini dini huku Wakristo ndo walete nani, imekuwaje? Kwa nini Wakristo ndo walete dini huku? Kwa nini? Kwani sisi tulikuwa na dini gani mwanzo? Unafikiria sio kweli. Kwa nini Uislamu uje wa Waarabu? Unafikiria, yani akili yako unaipeleka kule inaanza kukataa, wakati akili inatakiwa ifike mipaka yake, usiipeleke mbele. Kuna mahala akili inatakiwa igote hapa pap, isikizidi mbele utakufuru. Sawa, huna uelewa na huko. Sasa huyu bwana mimi nakwambieni kweli hana kitabu, fikra zake zipo. Lakini uzuri anaposema anakubali Mungu. Unakubaliji Mungu alafu wakatae manabii wa Mungu?
Sawa. Amesema kwamba yeye anaamini Mungu wa babu zake, miungu wa babu zake huko, haamini huyu Mungu wa Isaka, Ibrahim na Yakobo.
Ukisema unaamini Mungu wa babu zako, ndo lazima uamini Mungu wa kweli, kwa sababu babu zako zimu anaumba. Hakuna. Yaani ukisema unaamini Mungu wa babu tu, maana yake ushaamini Mungu aliyeumba.
Okay.
Ila tunatofautiana Mungu gani tu basi. Lakini ukishaamini kwamba mazali mimi naamini Mungu wa babu, mimi naamini Mungu. Kinachompa shida yeye ni kule kuchelewa kwa kufika mafundisho.
Okay.
Unajua kuna kipindi mafundisho yanachelewa kufika. Sasa yakichelewa kufika, wale watu wanafanya ibada za mizimu yao, japo ibada hizo sio za kweli, lakini kwa sababu wanahangaika kumtafuta Mungu, unakuta mahala wanaabudia mizimu.
Okay. Kwa hiyo kiufupi kinachomsumbua Chionda ni elimu ya dini, huenda ameikosa.
Hajasoma dini, lakini yule mtu akisoma ataelewa vizuri sana. Yaani mimi napenda ule ufahamu wake, na natamani siku moja nikutane naye nikae naye hivi, alafu nimfungue baadhi ya vitu. Yaani kuna sehemu una switch tu nywi, ana ufahamu mkubwa ujue, na ana uelewa mkubwa, na maswali yake ukitazama ni maswali yale ya kutaka kufundishwa, kujengwa. Kwa hiyo maana huyu mtu ukikaa naye hapa na hapa ukamwambia sasa lete hayo maswali yanayokupa shida, alafu lete vitabu vyako vya historia. Kwa sababu kwa nini yeye aamini historia?
Kama aliandika kaongopa. Eh? Lakini hivi vitabu tulivyokuwa navyo sisi tunasema vya kweli, tunatafuta tumsaidie usahihi wake upi, kwa sababu usahihi una wewe mwenyewe. Kwa mfano mimi unaweza ukaniuliza, hiyo Qur'ani sasa sisi wanadamu tumetoka wapi? Nataka nikufafanulie kwa mujibu wa Qur'ani. Sisi wanadamu asili yetu bwana ulikuwa udongo. Baada ya ule udongo Mungu akaufinyanga. Nitakuleta katika historia zako na sayansi zako, kweli udongo unaumba mtu? Au sisi wanadamu bwana, mtu anapofanya ile jimai kuna kitu moja mbili tatu, nitakuleta kwenye sayansi na historia unayokubali. Kweli tunakubali? Kwa sababu ukisoma historia mara nyingi inakuwa inadanganya. Kama ile historia unaambiwa binadamu wa kwanza alikuwa nyani. Sawa, hii ndio historia. Alafu mabadiliko ya hali ya hewa anatoka kwenye unyani anakuja kwenye ubinadamu. Sasa hivi mabadiliko ya hali ya hewa hakuna. Yapo wale nyani wa Mikumi ushawahi kusikia wamebadilika? Kwa vitu ambavyo vya uongo uongo tunaingizia, ndio maana historia sio kweli. Mabadiliko ya hali ya hewa unatoka kwenye unyani unakuja kwenye ubinadamu. Swali, ushawahi kumwona mtu kakwambia mimi bwana nilikuwa nyani sasa hivi mimi mtu? Lakini cha kushangaza mtu anakaa kwenye tumbo la mama yake, tunaona na wanasayansi wanakubali kwamba kuna vitu vinaitwa sperm ndio vinatengeneza mtoto, vile vinatokana na nyani. Kwa hiyo historia bado inabaki kuwa X kwamba inaongopa.
Sawa. Dini ni nini tafsiri yake?
Dini ni gurudumu ambalo Mungu kupitia katika gurudumu hilo ameweka sheria na makatazo kwamba mtafanya hiki hiki mtaacha, mtafanya hiki hiki mtaacha. Kwa hiyo lile gurudumu ndo linaitwa dini, lakini sharti mwenyewe alitaje gurudumu nalolitaka mtaliita hivi. Lazima lile gurudumu liwe na jina, na ndio maana tunasema sisi lile gurudumu lenyewe linaita Uislamu. Umeelewa? Lile gurudumu lenyewe ambalo ndani yake vimejaa hivyo vitu linaitwa Uislamu. Tumeelewa? Kwa hiyo dini ni mfumo ambao Mungu kauleta kwa ajili ya kumtumikia yeye. Kwa hiyo sasa yeye kama anabisha Mungu hajaleta dini, sawa, atuambie jambo gani ambalo analoliona sisi watu wa dini tunalifanya linapingana na yeye. Umeelewa? Swali la msingi sana. Jambo ambalo yeye ana mashaka nalo lipi katika vitabu vya Mungu, au lipi aliyokuwa na mashaka nalo katika dini ambalo yeye anaona sisi tukilifanya hilo jambo tunakosea, dini yetu inakosea. Yaani iko tu angeeleza kwamba hapana, mi dini sikubali kwa sababu moja mbili tatu, ningekuwa ameuliza bonge la swali na bonge la hoja. Lakini ukiendelea kukataa Mungu hajaleta dini. Dini nini kwani? Dini ni mfumo, ni gurudumu ambalo sisi tunamtumikia yeye. Huyo Mungu unayesema unakubali yupo, ndo mfumo wake huu kauleta ambao sisi tunatakiwa tumtumikie. Sasa wewe utuambie mfumo huu unapingana na mfumo wa nani? Wa mababu zetu, kwamba haukubaliani, huu sio mfumo bora. Alafu yeye atueleze mfumo bora uko wapi? Kwa sababu mimi najua dini ndio mfumo bora katika maisha. Dini ndio mfumo bora, mfumo bora. Hakuna dini ambayo itakayokuamrisha wewe kufanya mabaya. Sijui unanielewa? Usizini, dini hiyo. Usiue, dini hiyo. Usiibe, dini hiyo. Usidhulumu, dini hiyo. Atuambie kitabu cha historia gani kinakataza haya mambo?
Sawa. Kwa muda ambao Sheikh Shafi umekaa kwenye dini na imani ni miaka mingi sana, na wengi wamenufaika na elimu yako ya dini na umesaidia watu wengi sana. Tufahamu kitu kimoja, ulivyochunguza tuseme dunia nzima, dini ililetwa na nani?
Dini kaleta Mungu mwenyewe. Yaani muasisi wa dini ni Mungu mwenyewe kwa sababu ndio gurudumu lake. Lakini haituwezi kutufikia sisi isipokuwa kupitia mitume atakayochagua ituletee sisi. Kwa mfano Isa, Yesu, tunaamini ni mtume aliyetumwa na Mungu atufikishie sisi jambo la dini. Na ndio maana katika Biblia inasema katika Ayubu 6:4, je, dini yako sio matarajio yako? Maana matarajio ya mwanadamu yapo katika kitu kinachoitwa dini. Umeelewa? Lakini huyu Yesu tunaamini kwamba alikuja kwa wana wa Israeli kwa sababu kipindi kile mfumo unakuwa unatumwa kwa watu fulani ambao Mungu mwenyewe anataka. Lakini si tukaamini Mungu akamleta Mtume Muhammad katika dunia ili aiongoze dunia iingie katika dini ya Uislamu na iongoze dunia katika mambo mema na kuacha mabaya. Na ndio maana kwa sababu Mungu kamtuma, hakuna jambo baya lolote Qur'ani itakayoamrisha, hakuna jambo baya yoyote wa mitume ya Mungu watakayoamrisha, wala hakuna jambo ovu watakaloamrisha, isipokuwa yote yatakuwa mazuri. Na sasa hii pointi yake iwe pointi ya maana ya kukataa Mtume ya kukataa dini aseme mnaliona ili kwenye dini lipo, lakini ili jambo baya baya baya. Ndio unatakiwa, ndio hoja za kisomi, lakini sio kwamba wewe unabisha tu. Dini zimeletwa, ndio zimeletwa, hakuna mwanadamu alianzisha dini. Zimeletwa, hakuna mwanadamu alianzisha. Lakini ndio bwana, hapo hapo
Anasema kwamba dini ni mpango wa mwanadamu, sio mpango wa Mwenyezi Mungu kuileta dini duniani.
mnaona hayo maneno yalivyokuwa mabaya. Ukimwambia kitabu gani, historia gani nasema hivyo, atajibu? Yaani swali dogo tu. Kama unasema dini ni mpango wa mwanadamu, ili ni kuamini mimi, unanishawishi vipi kukuamini? Umeelewa ile swali? Mimi natamka labda dini ni mpango wa wanadamu. Wewe unatakiwa uniulize, una improve vipi kwamba dini ni mpango wa mwanadamu? Yaani unaweza ukaniconvince kuniambia kwamba dini ni mpango wa wanadamu? Hawezi kuwa nalo. Kwa hiyo anatamka tu kwenye nini? Kwenye kichwa chake. Kwamba kaamua kichwa chake dini ni mpango wa mwanadamu. Toa sasa evidence kwamba dini ni mpango wa wanadamu. Mimi nakwambia dini ni mpango wa Mungu kwa sababu kuna amrisha mema, kuna katazwa mabaya. Sasa wewe nitolee Sheikh Shafi, huyo dini unayosema wewe mpango wa Mungu, umeliona hili? Ili umeliona? Ili alikubaliki kiakili, ndo nitakwambia labda wewe hujaelewa au ndo unaweza ukaniconvince. Lakini ukitumia kichwa chako tu kusema kwamba eti dini ni mpango wa mwanadamu, hujaniconvince bado. Nionyeshe dalili. Si ndio bwana? Nionyeshe kile unachokisema, nipangilie. Lakini ukianza kaja nayo fulani, mimi siwezi kukukubalia hilo. Ila mimi naamini dini yangu ipo katika ukweli, nataka nikupe usahihi sasa wa dini yangu, usahihi wake ni nini? Ndicho cha kufanya. Sijui umeelewa mtangazaji? Ndio hicho cha kufanya, lakini sio unasema tu kwamba dini ni mpango wa mwanadamu. Unaniconvince vipi? Unaambia dini ni mpango wa mwanadamu, unaniconvince vipi? Mimi nikisema dini ni mpango wa Mungu, naitoa maandiko. Mungu anasema Uislamu ndio dini yake. Mungu anasema katika Biblia shikamaneni na dini. Mungu anasema dini iliyo safi mbele za Mungu Baba anahitaji hivi. Yote nikiangalia ni matendo ambayo mazuri ambayo Mungu anataka sisi tuyafanye. Kwa hiyo hajatuconvince bado. Ila mimi naomba siku nikutane naye nitafunua akili yake sana. Yule mtu anauelewa, unatakiwa kufanya nywi kuswitch tu ule uelewa. Akifunguka atakuwa mwanaharakati mmoja mzuri sana. Sana. Kwa sababu si anaamini Mungu. Si anasema Mungu yupo. Mzuri sana. Ukiamini Mungu yupo, tutakuuliza umeamini vipi kama Mungu yupo? Na kama unaamini Mungu yupo, unadhani atatuacha bila kutuambia tufanye hiki tuache hiki? Unaamini hilo?
Ataongea vitu vingi sana.
Aya, kwa mfano sasa mimi nikuulize. Kwa hiyo yeye kwa imani yake kuchukua wanawake kuchapa, kuchapa, kuzini ruksa, sio? Wewe unasemaje? Kwa sababu nani anakataza?
Kwa hiyo Sheikh, Afrika dini imeletwa na nani?
Afrika dini imeletwa na mitume baada ya kuondoka. Walituma watu kuja Afrika kufika. Kwamba mitume haikuweza kuifikia dunia yote kwa pamoja. Ila mi Max nikikufundisha wewe na wewe unaeneza dini. Na ndio maana unakuta sasa hivi kuna wachungaji. Wachungaji kazi yao na wao wanapita kule vijijini kutangaza nini? Neno la Mungu. Na sisi tuko Waislamu. Ingawa mtume kashaondoka hayupo, lakini si kwa sababu tumerithi ile kazi na Mungu anatuambia nyinyi mkishasoma pelekeni ujumbe huko, na sisi tunachukua tunaupeleka wapi ujumbe huko. Hii Tanzania walitoka Waislamu Kilwa kwenda kumfuata Bwana Mtume Muhammad Maka, lakini walipofika akamwambia miezi mitatu nyuma Muhammad kafariki. Lakini watu walitoka Kilwa na jahazi wakaenda kumwangalia mtume, kumfuata huyo Muhammad wamuone. Kwa hiyo ujumbe unafika kwa staili hiyo, ujumbe unafika kwa staili hiyo. Kwa hiyo kuna watu wanatoka. Mimi nikikwambia Spain ile pale ilikuwa dola ya Kiislamu. Ile Spain unaiona. Hata ukiangalia kwenye Ottoman hizi si unaona? Ottoman base si unaona? Spain yote ilikuwa dola ya Kiislamu. Kilwa unaiona ilikuwa dola ya Kiislamu. Na kulikuwa na pesa kabisa ya Kilwa ya Kiislamu pale. Sema ndo hivyo tu, mambo yamevurugika. Kwa hiyo dini bwana inaenezwa. Mimi nikishoka hapa nachukua neno napeleka, lakini huwezi kwenda hivi hivi. Unaenda na kitabu ambacho watu watahoji. Bwana, weka kitabu chako hapo. Unatuambia una dini eh? Kitabu chako kinasema vipi? Unaelekeza. Mungu anasema 1 2 3 4 5 6 7 8. Usahihi wake 1 2 3 4 5 6 7 8. Basi watu wanaelewa.
Mtazamaji, ni kwamba huyu bwana ni Sheikh Shafi amezungumza kwa yale aliyoyasikia na kuyaona kwa Abbas Chionda. Kwa hiyo nadhani mtazamaji, cha muhimu ni kwamba comment yako hapo chini ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa. Tunashukuru sana.
Msikia jina lake Abasi tu, babake hawezi kukupa jina la Abasi kama sio mwema babake. Hakuna mtu anayeabudu mizimu afu akamwita mtu Abasi. Wewe. Asikudanganye mtu bwana. Yeye ndo kapotoka tu.
Abasi bora angeitwa Chikulule tukajua kweli jina la mizimu, lakini Abasi, we hatari hilo jina. Au jina tukasema kweli anaabudu mizimu, lakini Abasi yani babake mwenyewe alikuwa anaabudu Mungu. Huwezi kuitwa Abasi. Au unasemaje?
Unatamani kukutana naye mfungue akili.
Mimi natamani sana kukutana naye ni boost ile akili yake. Yaani kuna kitu kidogo ukimfungua tu atakuwa mwanaharakati bora sana wa kumtangaza Mungu.
Shida iliyopo ni kwamba wale waliotuletea dini walikuja wakatutawala. Wale wazungu walituletea Yesu walikuja wakatutawala, na wale Waarabu walipokuwa wamekuja mwanzo walikuwa wanatutawala. Ndio hiyo shida kwamba hawa kweli walikuwa wanaleta dini ya kweli au walileta kama chombo cha kututawalia sisi.
Uislamu uko hivi sasa, mnatawaliwa vipi wakati vitabu vipo? Yaani simulizi hapo hujaelewa kitu kimoja. Mimi nikikitaka kukutawala wewe, nitakutengenezea kile ambacho mimi ninachokitaka, ndio nitakutawala hivyo. Lakini sasa mtu anakuja na Qur'ani, bwana fateni hii Qur'ani, anakutawaleni vipi? Utawala ni ule utawala wa kidemokrasia sasa ambao unakuja na kupigeni vita kwa lengo mila kutawaleni. Kama sisi Waislamu huwezi kutumwalabu anatutawala vipi? Huwezi kututawala kwa sababu sisi tuna Qur'ani hapa na Mungu anasema dhalikal kitabu la raiba fi hudan lilmuttaqina, kiongozi chenu utawala wenu uwe Qur'an. Wewe ukituletea utawala wako usioeleweka atakwambia a, si utawala wetu huu. Mkristo ana Biblia. Unakubali vipi kutawaliwa na mtu wakati kashakuletea kitabu kwamba hiki kitabu kinatoka kwa Mungu, tawaliwa na hiki kitabu? Sasa ukisema kwamba wazungu walitutawala, wazungu wametutawala kwa njia ya demokrasi, lakini hawakupitia katika dini ili kututawala. Ndio sawa sawa na Waarabu unaposema kwamba walikuja wakatutawala, lakini walitutawala kwa njia ya demokrasia, hawakututawala kwenye njia ya dini, kwa sababu dini ni mfumo ambao wewe unafanya kumfanyia Mungu ibada, humfanyii mwanadamu. Sijui umenielewa? Ni hapo tu pa kushika. Hawa kama walitutawala na mpaka leo wazungu wanatutawala. Si ndio hivyo? Wanatutawala katika dini? Wanatawala kidemokrasia yao. Dhahabu hizo nazitaka, sijui hivyo watakupangieni hivyo, lakini hawawezi kuja msikitini wakakupangieni kwamba bwana hapa tufanye hivi sisi hiyo hatuna. Kwa hiyo hawatutawali kidini. Hawatutawali kidini, wanatutawala kama kututawala kidemokrasia, kwa tena kwa ujinga wetu.
Lakini Sheikh Shafi yule hoja yake alikuwa anasema kwamba,
Uliza, uliza, uliza. Uliza.
yaani hoja yake alikuwa anasema kwamba katika dini wao wametuletea hivi vitabu Qur'an na Biblia, lakini katika mambo ya kidunia, mfano labda kutengeneza gari, mambo ya nini, wakatunyima, kwa sababu ukizungumzia dini inatafsiriwa kwa lugha yote, ikiwa Kisukuma, Kinyamwezi, lakini wamesema lakini yule akajenga hoja yake katika masuala ya sayansi, kutengeneza gari nini, hauwezi kutafsiri kama chemistry kwa hajatutafsiria,
Vitabu hawajatutafsiria kwa lugha zetu.
Yaani unakusudia kwamba wametunyima kutengeneza magari, wametunyima kutengeneza ndege, wakatupa Mungu.
lakini wametupa
Sasa we huamini kwamba Mungu ndo anatoa elimu ya kufundisha hivyo vitu tuvifanye? Sasa huo ubwege wetu, kwa sababu vitu vipo vya kusoma, kwa nini tusisome? Huo ni ubwege wetu, na ndio maana leo si hapa Tanzania kuna mtu anasoma master anakwenda kusoma nje. Huyu bwana amekwenda Ulaya kusoma, kusomea kitu fulani. Lakini leo watu wanaenda China kusoma. Sasa akatunyima vipi huyo mtu? Ule ni ubwege wetu, na ndio maana sasa hivi serikali inaanza, ukimaliza degree unakwenda VETA. VETA wafundishi. Kwa nini uende VETA wasianzie darasa la kwanza mpaka la saba? Unatoka uko free kabisa, unajua kushona, unajua kutengeneza hiki, unajua kutoka. Huo ni ujinga wetu sisi wenyewe tunaofanya. Sio kwamba eti wametuletea dini. Kwani wao wazungu hawana dini? Si wanazo dini. Kuna wazungu Waislamu na kuna wazungu wa Kristo na wanatengeneza magari. Leo China ukienda watu wanasilimu kwa nguvu. Ukienda Marekani watu wanasilimu kwa nguvu. Lakini vile vile watu wanapitia vitabu kusoma. Mimi nikwambie mfano Qur'ani ukisoma unajifunza vitu vingi sana. Yaani ukichukua vitabu vya Kiislamu ukasoma profesa Qur'ani namna inavyoelezea. Labda nikupe mfano mmoja wa Qur'ani inavyoelezea. Katika sura moja Mungu anasema, Mungu katika karne ya 7 mwaka 611 anamwambia Bwana Mtume Muhammad, wa shamsu tajri, jua linatembea. Umemsikia Mungu? Kipindi cha dark period, kipindi cha giza, hakuna chochote cha maendeleo ambacho kimegunduliwa. Watu wapo kwenye giza kabisa, hakuna chochote. Mungu anamshushia mtume kitabu, anamwambia jua linatembea. Watu walishangaa sana, wakasema hii Qur'ani uongo, jua linatembea. Wakapinga. Mimi nakumbuka mpaka tunasoma shule tunaambiwa jua linasimama, limesimama halitembei, kama mnakumbuka. Lakini karne ya juzi juzi wamekuja kuthibitisha kwamba jua linafanyaje? Linatembea.
Na wanasema linatembea katika mwili wake kwa siku 27, 25, linatengeneza force of gravity. Wamethibitisha hilo. Kataja nani maneno hayo? Kataja Mungu karne hiyo. Hakuna cha maendeleo chochote kimegunduliwa. Mungu anasema jua linafanyaje? Linatembea. Si kwenye Qur'ani Mungu anazungumza kipindi hiko, anaizungumzia dunia. Wanasayansi wanasema dunia kwamba kuna nguvu za asili nne zilizoshikamana kwa muda miaka bilioni 15, kikatokea kitu kinaitwa the Big Bang, kwamba kila kitu kiashika nafasi yake. Kikatokea interstellar cloud, ikaja nebula, wanasoma hivyo. Karne ya 19, 18 ndo wanagundua hivyo. Lakini sisi katika Qur'ani karne ya 7. Karne ya ngapi bwana? Piga 7 mpaka 18, ngapi hizo? Mungu anamwambia Mtume, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kana taratka, mbingu na ardhi kwa zimeambatana hivi, fafataknahuma, tukapiga Big Bang. Kipindi hiko hakijagunduliwa chochote, Qur'ani inasema. Sasa huyu anatuletea Qur'ani, mnamuona kwamba kaja kutufinya, wakati Qur'ani ndio inazungumza vitu, wanasayansi wanakuja kuthibitisha sasa kweli Qur'ani imesema kweli. Washamsi wa dhuhaha, Mungu anapa jua na mwangaza wake. Faida ya mwanga katika dunia hujulikani mwangaza wa jua. Lau kama dunia isingekuwa na jua, dunia isingeganda. Lakini Mungu kaleta jua, anataja karne hiyo kwamba faida ya jua. Jua lina faida ngapi katika mimea? Si tunaweza kupata nini katika mimea kutokana na jua? Na ili jua unaloliona kutoka hapa mpaka kwenye jua kuna maili milioni 92,969,000. Ukimchukua mtoto mdogo ambaye ana umri wa sifuri, ana umri, ukampa treni sijara sijui inayotembea kwa kilomita 200 kwa lisaa, ukamwambia usiangalie bonde, nenda huko, basi mpaka analifikia lile jua atakuwa na miaka 84. Lakini kutoka kwenye jua ule mwanga mpaka kufika duniani unatumia dakika 8 na sekunde 25. Qur'ani inasema. Watu hawasomi Qur'ani. Mimi nakwambia watu hawasomi Qur'ani, lakini Qur'ani wanasayansi wanagundua sasa ilishasemwa toka kipindi hiko. Kwa hiyo Qur'ani ndio msingi wa kila kitu.
Okay.